Halmashauri ya kukabiliana na maambukizi ya maradhi ya ukimwi nchini hii leo imeonya kuwa ipo haja ya umma kushirikiana na sekta ya afya katika kukabiliana na janga la ugonjwa wa ukimwi. Kulingana na takwimu za hivi majuzi, ya asilimia 33 ya maambukizi mapya yanatokana na makundi matatu ambayo yanasemekana kuchangia pakubwa katika kusambaa kwa ugonjwa huu. Mojawapo ya makundi haya ni makahaba na mashoga ambao wanafanya ngono na wanaume wenzao.
If we look at these new infections outside normal sexual contact between a man and a woman, look at those who misuse drugs, look at those who are committed to sex work as a method of earning livelihoods, look at these men who have sex with men. If you add 14 to 15, that gives you 29. And if you add another 3.8, that gives you something close to the nearest whole number. We are talking about 33%. So we have 33% of infections, new HIV infections, which are found outside heterosexual contact. And that means if we have to have a generation which is HIV free or reduce HIV completely from this country so that we have zero HIV in this country, we must target this population.